Umeniambia nini maana ya kungwi?
Ndio.
Kungwi. Kungwi ni yule mtu ambaye anamfundisha mtoto wa kike aima wa kiume maneno yote yenye maana nzima ya ndoa, ambapo anajiandaa kuolewa, anajiandaa kuoa.
Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo yule ataitwa kungwi, maana nitamweka utangani, nitamueleza maana ya kile kitu ambacho anajiandaa kukifanya baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndo naitwa kungwi.
Okay. Na mara nyingi tunaona watu wanaingia kwenye ndoa, ndoa zile zinavunjika haraka haraka. Kuna mengi huwa yanatokeaga, na hii nadhani huwa inasababishwa na kuigaiga vitu ambavyo labda watu wanaviona kwenye mitandao, maana ndio watu sana wako huko sasa hivi.
Mhm.
Kama sio kwenye mitandao, au unaweza kuta anaiga kwa sababu rafiki yake kaolewa na yeye anataka kuolewa, lakini sio kwamba huwa anakuwa yuko tayari kuingia kwenye ndoa.
Ni kweli.
Mara nyingi ndo tunaona inakuwa iko hivyo, au imekuwa ni fashion sasa hivi.
Sana sana,
Kuna nini kifanyike hapa, yani kuweza kuonyesha kwamba sasa hivi jamani, huku mnakoelekea siko, hata kama ndio generation ya sasa hivi ilivyo, kuna vya kuiga na ambavyo sio vya kuiga.
ni kweli.
Unaona, tumeona ndoa za wakubwa zetu, wazee wetu zilikuwa zinakaa muda mrefu sana. Ukiwaambia wengine wanakwambia ah, unajua bwana, sasa hivi utandawazi, mambo ya kisasa, mambo lazima uende na wakati, lakini kiukweli kabisa kwenye mahusiano pia kuna mambo kama hayo jamani. Eh?
Hapana, kwa sababu nachokwambia hivyo, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa ndoa maana yake nini.
Mm.
Wako wengi, si wanawake, si wanaume.
Sio wanaume.
Na sasa hivi tumepoteza maudhui nzima ya kitu ndoa.
Mm.
Kwa nini tumepoteza? Kama unavyosema kuhusiana na mitandao, umenielewa eh?
Mm.
Lakini kinachotakiwa sasa kikubwa kifanyike, sisi wazazi tujifikirie mara mbili, kisha turudi tulipotoka, kwa sababu watoto wengi wa kike walikuwa kwa sasa hivi wanapelekwa tu, ukisikia anaolewa basi anamchukua mwanaye, zitafanyika sherehe kubwa nyingi nzito, yule mtoto ataolewa.
Mm. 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 Mm.
Lakini hichi kitu ambacho wanachokiona kidogo, mi ndo nakiita kikubwa, kwa sababu hichi ndo kitachomfanya mtoto wa kike afanane sura na mume wake na mtoto wa kiume afanane sura na mke wake.
Mhm. Na ndio maana nilimuuliza MC Pilipili, kuna siku nilikuwa naye hapa, nikamuuliza mkiwa mko kwenye shughuli zenu za UMC kwenye maharusi, kuna mahali popote huwa wanatoaga usia labda, I mean, wanatoaga ushauri labda kama ukipata matatizo au mkiwa mna hekaheka za ndoa, nendeni mkamuone mtu fulani.
Mhm.
Akasema hapana, kwa sababu kinachotokeaga tu ni pale unapewa labda Biblia, unaambiwa ni kitabu kitakatifu, inabidi mkifuate, mtii mume wako, una mume naye mpendane, vitu tu kama hivyo.
Ni kweli.
Lakini pia wanasahau kwamba lazima kuna vitu kama hivyo vitatokea kiubinadamu. Ni moja kati ya vitu ambavyo na wewe pia huwa unavifundishaga
Ah, mimi pia kwa
kwamba okay, labda ukiwa na mumeo hata mkigombana, mnatakiwa kufanya hivi, natakiwa kwenda hivi, au tu ni ile namna ya kumhandle mwenzio ndo ambacho unawafundisha wao.
unajua, hapana, ndo maana hivi vitu sasa hivi tumevibadilisha kwa sehemu mbili tofauti.
Mm.
Yaani unapokuwa umesimama, mimi nikisimama, mimi pia MC, umeelewa, wananitaga MC Kashkash, na nikisimama pale kwenye stage kwa niaba ya UMC siwezi kuzungumza mambo ya kungwi kwa sababu ile sio nafasi yake wala sio sehemu pake.
Okay. Ah. Mm. Mm.
Mambo yale yana nafasi yake na sehemu yake maalum, mtu umweleze apate kukuelewa.
Na vitu havitakiwi kuwa hadharani hivyo.
Haiwezekani, lakini watu wanaviharibu sasa hivi, wanavifanya vitu vingi vinakuwa viko nje, kila kitu kinakuwa kinajulikana.
Mm. Unakuta watoto wadogo wanacheza michezo ambayo hawataki kucheza, watoto wa shule yani wanajua vitu ambavyo hawataki kujua, yani mtoto yuko sekondari unakuta anajua yani vitu ambavyo vimepitiliza na umri wake.
Umeona eh? Umenielewa? Sana,
Kwa hiyo inakuwa ni kosa sana, alafu tunakuwa hatugundui.
kosa kubwa mno.
Kingine pia kama tulivyokuwa tunaongea awali kwamba
Umeniambia nini maana ya kungwi?
Ndio.
Kungwi. Kungwi ni yule mtu ambaye anamfundisha mtoto wa kike aima wa kiume maneno yote yenye maana nzima ya ndoa, ambapo anajiandaa kuolewa, anajiandaa kuoa.
Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo yule ataitwa kungwi, maana nitamweka utangani, nitamueleza maana ya kile kitu ambacho anajiandaa kukifanya baadaye.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi ndo naitwa kungwi.
Okay. Na mara nyingi tunaona watu wanaingia kwenye ndoa, ndoa zile zinavunjika haraka haraka. Kuna mengi huwa yanatokeaga, na hii nadhani huwa inasababishwa na kuigaiga vitu ambavyo labda watu wanaviona kwenye mitandao, maana ndio watu sana wako huko sasa hivi.
Ehe.
Kama sio kwenye mitandao, au unaweza kuta anaiga kwa sababu rafiki yake kaolewa na yeye anataka kuolewa, lakini sio kwamba huwa anakuwa yuko tayari kuingia kwenye ndoa.
Ni kweli
Mara nyingi ndio tunaona inakuwa iko hivyo, au imekuwa ni fashion sasa hivi.
sana sana,
Kuna nini kifanyike hapa, yani kuweza kuonyesha kwamba sasa hivi jamani, huku mnakoelekea siko, hata kama ndio generation ya sasa hivi ilivyo, kuna vya kuiga na ambavyo sio vya kuiga.
ni kweli.
Unaona, tumeona ndoa za wakubwa zetu, wazee wetu zilikuwa zinakaa muda mrefu sana. Ukiwaambia wengine wanakwambia ah, unajua bwana, sasa hivi utandawazi, mambo ya kisasa, mambo lazima uende na wakati, lakini kiukweli kabisa kwenye mahusiano pia kuna mambo kama hayo jamani. Eh?
Hapana, kwa sababu nachokwambia hivyo, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa ndoa maana yake nini.
Mm.
Wako wengi, si wanawake, si wanaume.
Sio wanaume.
Na sasa hivi tumepoteza maudhui nzima ya kitu ndoa.
Mm.
Kwa nini tumepoteza? Kama unavyosema kuhusiana na mitandao, umenielewa eh?
Mm.
Lakini kinachotakiwa sasa kikubwa kifanyike, sisi wazazi tujifikirie mara mbili, kisha turudi tulipotoka, kwa sababu watoto wengi wa kike walikuwa kwa sasa hivi wanapelekwa tu, ukisikia anaolewa basi anamchukua mwanaye.
Mm. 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 Mm.
Zitafanyika sherehe kubwa nyingi nzito, yule mtoto ataolewa. Lakini hichi kitu ambacho wanachokiona kidogo, mi ndo nakiita kikubwa, kwa sababu hichi ndo kitachomfanya mtoto wa kike afanane sura na mume wake na mtoto wa kiume afanane sura na mke wake.
Mhm. Na ndio maana nilimuuliza MC Pilipili, kuna siku nilikuwa naye hapa, nikamuuliza mkiwa mko kwenye shughuli zenu za UMC kwenye maharusi, kuna mahali popote huwa wanatoaga usia labda, I mean, wanatoaga ushauri labda kama ukipata matatizo au mkiwa mna hekaheka za ndoa, nendeni mkamuone mtu fulani. Akasema hapana, kwa sababu kinachotokeaga tu ni pale unapewa labda Biblia, unaambiwa ni kitabu kitakatifu, inabidi mkifuate, mtii mume wako, una mume naye mpendane, vitu tu kama hivyo.
Ni kweli.
Lakini pia wanasahau kwamba lazima kuna vitu kama hivyo vitatokea kiubinadamu. Ni moja kati ya vitu ambavyo na wewe pia huwa unavifundishaga
Mimi pia kwa
kwamba okay, labda ukiwa na mumeo hata mkigombana, mnatakiwa kufanya hivi, natakiwa kwenda hivi, au tu ni ile namna ya kumhandle mwenzio ndo ambacho unawafundisha wao.
unajua, hapana, ndio maana hivi vitu sasa hivi tumevibadilisha kwa sehemu mbili tofauti.
Mm.
Yaani unapokuwa umesimama, mimi nikisimama, mimi pia MC, umeelewa, wananiitaga MC Kashkash.
Okay. Ah.
Na nikisimama pale kwenye stage kwa niaba ya UMC, siwezi kuzungumza mambo ya kungwi kwa sababu ile sio nafasi yake wala sio sehemu pake.
Mm. Mm.
Mambo yale yana nafasi yake na sehemu yake maalum, mtu umueleze apate kukuelewa.
Na vitu havitakiwi kuwa hadharani, yani
Haiwezekani, lakini watu wanaviharibu sasa hivi, wanavifanya vitu vingi vinakuwa viko nje, kila kitu kinakuwa kinajulikana.
mm. Unakuta watoto wadogo wanacheza michezo ambayo hawataki kucheza, watoto wa shule yani wanajua vitu ambavyo hawataki kujua, yani mtoto yuko sekondari unakuta anajua yani vitu ambavyo vimepitiliza na umri wake.
Umeona eh? Umenielewa sana.
Kwa hiyo inakuwa ni kosa sana, alafu tunakuwa hatugundui.
Kosa kubwa mno.
Kingine pia kama tulivyokuwa tunaongea awali kwamba ndio.
Kungwi. Kungwi. Kungwi ni yule mtu ambaye anamfundisha mtoto wa kike aima wa kiume maneno yote yenye maana nzima ya ndoa, ambapo anajiandaa kuolewa, anajiandaa kuoa.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo yule ataitwa kungwi, maana nitamweka utangani, nitamueleza maana ya kile kitu ambacho anajiandaa kukifanya baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndo naitwa kungwi.
Okay. Na mara nyingi tunaona watu wanaingia kwenye ndoa, ndoa zile zinavunjika haraka haraka. Kuna mengi huwa yanatokeaga, na hii nadhani huwa inasababishwa na kuigaiga vitu ambavyo labda watu wanaviona kwenye mitandao, maana ndio watu sana wako huko sasa hivi. Kama sio kwenye mitandao, au unaweza kuta anaiga kwa sababu rafiki yake kaolewa na yeye anataka kuolewa, lakini sio kwamba huwa anakuwa yuko tayari kuingia kwenye ndoa.
Ni kweli
Mara nyingi ndio tunaona inakuwa iko hivyo, au imekuwa ni fashion sasa hivi.
sana sana,
Kuna nini kifanyike hapa, yani kuweza kuonyesha kwamba sasa hivi jamani, huku mnakoelekea siko, hata kama ndio generation ya sasa hivi ilivyo, kuna vya kuiga na ambavyo sio vya kuiga.
ni kweli.
Unaona, tumeona ndoa za wakubwa zetu, wazee wetu zilikuwa zinakaa muda mrefu sana. Ukiwaambia wengine wanakwambia ah, unajua bwana, sasa hivi utandawazi, mambo ya kisasa, mambo lazima uende na wakati, lakini kiukweli kabisa kwenye mahusiano pia kuna mambo kama hayo jamani. Eh?
Hapana, kwa sababu nachokwambia hivyo, unajua watu wengi wanashindwa kuelewa ndoa maana yake nini.
Mm.
Wako wengi, si wanawake, si wanaume.
Sio wanaume.
Na sasa hivi tumepoteza maudhui nzima ya kitu ndoa.
Mm.
Kwa nini tumepoteza? Kama unavyosema kuhusiana na mitandao, umeelewa eh? Lakini kinachotakiwa sasa kikubwa kifanyike, sisi wazazi tujifikirie mara mbili, kisha turudi tulipotoka, kwa sababu watoto wengi wa kike walikuwa kwa sasa hivi wanapelekwa tu, ukisikia anaolewa basi anamchukua mwanaye.
Mm. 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 Mm.
Zitafanyika sherehe kubwa nyingi nzito, yule mtoto ataolewa. Lakini hichi kitu ambacho wanachokiona kidogo, mi ndo nakiita kikubwa, kwa sababu hichi ndo kitachomfanya mtoto wa kike afanane sura na mume wake na mtoto wa kiume afanane sura na mke wake.
Mhm. Na ndio maana nilimuuliza MC Pilipili, kuna siku nilikuwa naye hapa, nikamuuliza mkiwa mko kwenye shughuli zenu za UMC kwenye maharusi, kuna mahali popote huwa wanatoaga usia labda, I mean, wanatoaga ushauri labda kama ukipata matatizo au mkiwa mna hekaheka za ndoa, nendeni mkamuone mtu fulani. Akasema hapana, kwa sababu kinachotokeaga tu ni pale unapewa labda Biblia, unaambiwa ni kitabu kitakatifu, inabidi mkifuate, umtii mume wako, una mume naye mpendane, vitu tu kama hivyo.
Ni kweli.
Lakini pia wanasahau kwamba lazima kuna vitu kama hivyo vitatokea kiubinadamu. Ni moja kati ya vitu ambavyo na wewe pia huwa unavifundishaga
Mimi pia kwa
kwamba okay, labda ukiwa na mumeo hata mkigombana, mnatakiwa kufanya hivi, natakiwa kwenda hivi, au tu ni ile namna ya kumhandle mwenzio ndo ambacho unawafundisha wao.
unajua, hapana, ndio maana hivi vitu sasa hivi tumevibadilisha kwa sehemu mbili tofauti.
Mm.
Yaani unapokuwa umesimama, mimi nikisimama, mimi pia MC, umeelewa, wananiitaga MC Kashkash.
Okay. Ah.
Na nikisimama pale kwenye stage kwa niaba ya UMC, siwezi kuzungumza mambo ya kungwi kwa sababu ile sio nafasi yake wala sio sehemu pake.
Mm. Mm.
Mambo yale yana nafasi yake na sehemu yake maalum, mtu umueleze apate kukuelewa.
Na vitu havitakiwi kuwa hadharani hivyo.
Haiwezekani, lakini watu wanaviharibu sasa hivi, wanavifanya vitu vingi vinakuwa viko nje, kila kitu kinakuwa kinajulikana.
Mm. Unakuta watoto wadogo wanacheza michezo ambayo hawataki kucheza, watoto wa shule yani wanajua vitu ambavyo hawataki kujua, yani mtoto yuko sekondari unakuta anajua yani vitu ambavyo vimepitiliza na umri wake.
Umeona eh? Umenielewa sana.
Kwa hiyo inakuwa ni kosa sana, alafu tunakuwa hatugundui.
Kosa kubwa mno.
Kingine pia kama tulivyokuwa tunaongea awali kwamba sisi kina dada.